Tumekuja kwa ajili ya kuungana na nyinyi. Sisi tumekuja hapa saa 12, tulifikiri tutakutana muda huo wote, ila tunafurahi kadri ya muda unavyoenda tunaona watu wanaendelea kuja, lakini tunawapongeza kwa kazi za awali mlizoanza nazo za kukusanya mawe, za kuleta mchanga, lakini pia tumeambiwa bado kazi hiyo inaendelea. Kwa hiyo hii sisi imetupa nguvu kwamba kumbe tuko serious na kazi hii. Sisi tulikuja tu tuone mwanzo wa kazi, tuwasalimie na tuwaeleze malengo yetu ni nini kama serikali. Kimkoa tuna upungufu wa vyumba takriban 11,000 mkoa mzima wa Mwanza. Hii imepelekea watoto wetu baadhi ya shule kukosa vyumba vya madarasa. Kiwilaya sisi Ilemela tuna upungufu wa vyumba 1,000 karibu na 200 huko. Sasa tukasema lazima tupambane wenyewe tuhakikishe tunapunguza kama sio kuondoa kabisa hii changamoto ya ukosefu wa vyumba. Ukipita baadhi ya shule watoto wetu wengine wako nje ya madarasa, lakini wengine wako wanakaa chini. Tumeanza kushughulika na la kuwatoa chini kwa kutengeneza madawati ya kutosha, na tunaendelea nayo, na katika mgao ambao tumeweka hata huku pia tutawaletea madawati ambayo jamii imechangia na manispaa yetu chini ya mkurugenzi nayo pia imeweka nguvu na madiwani wetu. Lakini la pili tukasema tutaleta madawati, unaenda kuyaweka wapi? Kwa shule yenye Mwilolela ambayo tunayo hapa ina upungufu wa vyumba 31. Sio, mnanielewa? Sasa idadi ya watoto wetu ni kubwa kuliko idadi ya vyumba tulivyonavyo. 31 maana yake ndivyo vyumba ambavyo tunatakiwa tuvitafute. Ila kwa maamuzi ya kuja kujenga shule hapa, tayari hapa tumekusudia tuwe na vyumba 15 hapa. Sio, mnanielewa? Kwa hiyo mitaa hii mitatu tukiikata, maana yake minne, tukiikata tutapunguza watoto kwenye shule ile mama pale. Ndio maana tumeona nguvu zetu tuzielekeze hapa. Hatutaenda na vyote 15 kwa mara moja. Tutaenda at least na vyumba ambavyo tumekubaliana na mheshimiwa diwani, tutaanza na hivyo. Baadaye kwa sababu eneo linatosha, tutaongeza vyumba vingine mpaka tufikie 15. Watoto wanaendelea kuzaliwa, sisi tunaendelea kuwepo hapa. Kwa hiyo jambo hili tunalolifanya hapa ni la kwetu. Kila mmoja alifanya akiwa na furaha, na kama serikali hatuwezi kujenga vyumba 1000 vyote sisi kuanzia chini mpaka juu, hatutaweza. Na labda huko nyuma ndio maana tulichelewa kuvijenga kwa sababu ya kufikiria tunaanzaje hiyo kazi. Lakini kwa kushirikiana na jamii tunaamini tutaweza. Kwa hiyo tumekubaliana jamii ifanye kazi za kujenga maboma, alafu serikali ifanye kazi ya kumalizia maboma. Na katika hili nafikiri hamna mashaka. Mmeanza ujenzi wa shule ya sekondari Semba, mimi nimeukuta ule ujenzi, lakini niwapongeze, ni nyinyi ndio mlianza ile kazi. Hongereni sana. Mkurugenzi wetu akaweka fedha ya kutosha akisaidiana na diwani, tumemaliza. Leo hii naambiwa watoto wako darasani, wenyewe mmeona hilo. Kwa hiyo hiki tunachokifanya hapa nacho pia hatutakubali nguvu zenu zipotee hapa. Kama mwezi wa 9 mnasema mnatukabidhi maboma, sisi kuanzia mwezi wa 9 tuchukue maboma, lazima tumalizie. Sio, mnanielewa eh? Tunataka mwezi wa kwanza Mwenyezi Mungu akitupa uhai, watoto wetu wale ambao wanatembea kilomita 5, 6 kwenda Igogwe kwenda wapi, tuwapunguzie safari waje wasome hapa. Kwa hiyo tutakaochelewesha au kuwaisha kazi hii ni sisi. Na sisi tumeshajipanga. Mkurugenzi na timu yake ya madiwani wataenda kutafuta fedha waweke standby. Wanunue mabati, wanunue mbao kwa ajili ya kufanya finishing. Ila sisi mtufikishie hiyo hatua ambayo tunaikusudia. Kwa hiyo tuwapongeze kwa michango mliochangishana. Nimeambiwa tumegawana vitongoji michango. Na kazi hii sisi tumeianza, Mheshimiwa Diwani, kata ya Kahama, pale tunajenga vyumba na tayari tushaanza mpaka sasa hivi tunavyozungumza vyumba 5 msingi wamekamilisha. Leo Mheshimiwa mbunge ameridhia tupeleke tofali 4000, tutawapelekea. Jana tulikuwa kata ya Buswelu, tumeanza nako pia. Leo tuko hapa, kesho ilikuwa tu Nyamuongolo, lakini ratiba inaendelea kupunguza hiyo idadi ya vyumba 1000 kwa ajili ya watoto wetu. Kwa hiyo Mheshimiwa Diwani na timu yako, waheshimiwa wenye viti, watendaji wetu na wananchi, sisi tuko pamoja na nyinyi. Na kila mmoja na kila mtaa kwa kadiri mlivyojiwekea malengo yenu, tutafurahi leo msingi ukikamilika. Kazi isilale. Kesho tuhangaike na ya mawe, ya mchanga, Tuendelee na michango inayoendelea. Hiyo michango itatusaidia kununua simenti, hiyo michango itatusaidia kulipa mafundi. Bwana, kuna maeneo mafundi wameridhia, wanafanya nusu bei ya gharama ya ujenzi. Tofali badala ya 200 wanafanya shilingi 100. Sio, mnanielewa eh? Mafundi wenyewe wameridhia. Nalo pia hapa linawezekana. Siwezi kuwasemea kwa sababu sijui makubaliano yenu ya mwanzo mmewekaje, lakini Kahama tumefanya hivyo, na wao wanasema sisi tuna watoto, sisi tuna wajomba wanasoma kwenye hizi shule. Kama kila mwananchi anachanga huko, wao kama mafundi mchango wao ni huo. Kwa hiyo Mheshimiwa Diwani na timu yako mnaweza mkakaa mkaangalia namna ya kupunguza gharama. Maji wananchi wenyewe wanaleta, mchanga kuna maeneo sisi tumetafuta magari tu, tumepunguza gharama ya kununua mchanga. Mawe wanapiga wao wenyewe pale pale. Kwa hiyo tunapoona maeneo mengine wanafanya jambo zuri, na sisi pia tunaweza tukayachukua haya, badala ya kufikiria kila kitu tutanunua. Maana kujenga chumba cha darasa peke yake bila kukipaua bila nini, si chini ya milioni 10, 15. Ukienda ukimalizia kukifanyia finishing si chini ya milioni 20 mpaka 25. Kwa hiyo mtaona gharama zingine tukizibeba wenyewe, kazi yetu itakuwa ni nyepesi sana na itatusaidia kukamilisha hii kazi. Kwa hiyo bila kuwapotezea muda, na kazi ni asubuhi, sisi ya kwetu yalikuwa ni hayo.